Kesha la asubuhi, Juni 20. Zaburi ya 130 inasema, Ee Bwana, toka vilindini nimekulilia. Bwana, uisikie sauti yangu, masikio yako na yaisikilize sauti ya dua zangu. Bwana, kama wewe ungehesabu maovu, Ee Bwana, nani angesimama? Lakini kwako kuna msamaha, ili wewe uogopwe. Nimemgoja Bwana, roho yangu imemgoja, na neno lake nimelitumainia. Nafsi yangu inamgoja Bwana kuliko walinzi waingojavyo asubuhi, naam, walinzi waingojao asubuhi. Ee Israeli, umtarajie Bwana, maana kwa Bwana kuna fadhili, na kwake kuna ukombozi mwingi. Yeye atamkomboa Israeli na maovu yake yote. Mada ya leo inasema sehemu ya waovu. Imejengeka katika kitabu cha Ezekiel sura ya 18 aya 4. Neno la Mungu linasema, tazama, roho zote ni mali yangu, kama vile roho ya baba ni mali yangu, ndivyo ilivyo roho ya mwana mali yangu. Roho ile itendayo dhambi itakufa. Wakati uhai ni urithi wa wenye haki, kifo ndiyo sehemu ya waovu. Roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa kifo cha milele, kifo kitakachodumu milele, ambapo hakutakuwa na tumaini la ufufuo, na ndipo ghadhabu ya Mungu itakapotulia. Ilinishangaza kuwa shetani angeweza kufaulu vizuri sana kuwafanya watu waamini kwamba maneno ya Mungu, roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa, yanamaanisha kwamba roho itendayo dhambi haitakufa, bali itaishi milele katika mateso. Malaika alisema, uhai ni uhai, iwe ni katika uchungu au furaha. Kifo hakina uchungu, hakina furaha, hakina chuki. Kristo alistahimili kifo cha maumivu makali katika hali ya kudhalilisha sana, ili tuweze kupata uhai. Alitoa uhai wake wa thamani ili kuweza kushinda kifo, lakini alifufuka kutoka kaburini na idadi kubwa ya malaika waliofika kumwona akitoa uhai aliyokuwa ameutoa walisikia maneno yake ya furaha yenye ushindi aliposimama juu ya kaburi lililovunjwa la Yusufu akilitangaza, mimi ndimi ufufuo na uzima. Yohana 11:25. Swali, mtu akifa anaweza kuishi tena, limejibiwa kwa kubeba adhabu ya dhambi. Kwa kushuka kaburini, Kristo ameangazia kaburi kwa wote wanaokufa katika imani. Mungu kwa umbo la mwanadamu ameleta uhai na umilele mwangani kupitia Injili. Kwa kufa, Kristo alihakikisha uzima wa milele kwa wote wanaomwamini. Kwa kufa, alimlaani mwasisi wa dhambi na mwasi apate kulipa adhabu ya dhambi, kifo cha milele. Mmiliki na mpaji wa uzima wa milele, Kristo pekee ndiye ambaye angeweza kushinda kifo. Yeye ndiye mkombozi wetu. Kristo ndiye uhai wenyewe. Yeye aliyepitia kifo ili kumwangamiza yule aliye na nguvu za kifo ndiye chanzo cha uzima wote. Kuna zeri huko Gileadi na daktari yuko hapo. Hii ni Juni 20, somo linasema sehemu ya waovu. Na huo ndio mwisho wa tafakari ya somo la leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo idumu kuwa nawe sasa na hata milele. Amina.